Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina lake Mungu liweze kutukuzwa popote pale ambapo unapotazama video hii na unaponisikiliza. Mungu amenipa neema na Mungu amenipa kibali na Mungu amenipa ushindi wa kurejesha ndoa za watu ambazo zimevunjika, wa kuponya mambo na wa kutatua shida za watu. Na ninashukuru Mungu kwa sababu kila siku ama wakati ambapo ninapoamuka ninaona watu wakinipea maushuhuda, ijapokuwa wengine wanatuma request zao, wengine pia wanatuma shuhuda zao. Hiyo ni ishara ya kwamba Mungu ambaye namtumikia ni Mungu wa ukweli, Mungu ambaye ninaabudu ni Mungu wa kweli. He is a God who can change your situation. Ni Mungu ambaye anaweza akabadilisha situation ya kwako, anaweza akabadilisha situation ya kwako. Ninaelewa ya kwamba unaweza kuwa shida yako aina tofauti sana na hii ambayo ni ya Marianne Mwaki. Marianne Mwaki ni msichana, si msichana, ni mwanamke tu kama wanawake wengine ambao wananitazama. Na Marianne alinipigia simu akaniambia, "Man of God, nimekuwa nikikufuatilia sana hapa TikTok, na kuna kipindi hapo nyuma nilikuwa ninaenda live sana, live sana, sasa hii nimeacha, but nilikuwa ninaenda live sana pale TikTok." Na akaniambia kwamba, "Mtumishi, nimekuwa nikikufuatilia sana kwa kipindi kirefu sana," na akaniambia, "Man of God, nimeona shuhuda za watu na ninaomba unisaidie kurejesha mume wangu." He told me amekaa katika ndoa, lakini mume wake alibadilika kwa sababu ya mwanamke mwingine. Na nikamwambia kwamba kile kitu ambacho Marianne unataka ufanye ni kitu moja. Jambo la kwanza, kuwa na imani ya kwamba Mungu atabadilisha historia ya kwako. Jambo la pili nikamwambia kwamba usiwe na wasiwasi hata kidogo, kwa sababu hii shida umeletea ni shida kidogo sana, kwa sababu huwa ninatatua mashida, zile mashida kubwa sana, zile mashida ambazo zinaonekana ni ngumu sana, ndiyo shida ambazo huwa natatua. Mwambie shida hii ya ndoa, tangu nianze huduma nimekuwa nikisaidia watu katika ndoa, wanatoa shida zao. Hmm? They give their testimonies. Kwa nini wewe usiwezi kutoa yako? Kwa nini usiwezi kutoa? Nilimpenda kwa sababu aliniambia, "Prophet, ninaamini." Akanitumia majina yake mbili, majina ya bwana yake mbili. Nikamuuliza swali ya pili, unajua majina ya yule mwanamke ambaye unashuku kama ndiye ameshika mume wako? Naambia, "Prophet, ninajua, hata picha niko nayo." We kamwambia ha, nikamwambia sasa umefanya vizuri, kesi yako haitakaa sana. Mwambia kimbia pale WhatsApp, niandikie majina yako mbili, majina ya mzee mbili, majina ya huyo mwanamke ambaye ameshika mume wako mbili, ikiwa ya mwisho, na unitumie picha yake. Itafute, hata kama utaitafuta WhatsApp, hata kama utaitafuta Facebook, TikTok, itafute, fanya iwezekanavyo uipata. Naambia, "Prophet, picha hai, picha niko nayo." Akanitumia, tukaziweka kwa madhabahu, tukaiweka kwa madhabahu, tukaiweka kwa madhabahu, nikamfanyia ibada ya urejesho. Sikiliza ushuhuda wake, nimekuwekea kwa screen. Tumerudiana na mume wangu, huyu mpango wa kando amekufa. Huyo mwanamke alikuwa amechangia na madawa ya uchawi, bwanangu akawacha kuongea. Hmm? Yaani bwana yako akawa ameshikwa na ule uchawi wa yule mwanamke akakuchukia. Inaumiza moyo wa mwanadamu sana, wakati ambapo umeanza maisha mazuri, umeingia katika ndoa na mume wako, mkiwa mnapendana, eh? Mkiwa mkilala chini with nothing, nothing. Hata huyo mwanaume hakuwa na kazi, hata hakuwa na chochote, hata 5,000 hakuwa na uwezo wa mimi nakumbuka nilipokuwa ninaoa mke wangu, I had nothing. Hmm? Hata sikuwa na kitu. Nakumbuka nilikuwa nalala chini, sipokuwa sahii nimebarikiwa, eh? Kama niko na ofisi kama hii hapo unanitazama, I am blessed. Na tukiwa tumebarikiwa hivi, tumebarikiwa, tuko na biashara zetu, Mungu ametujalia huduma imekuwa kubwa, ametutumia watu ambao wanaelewa maana ya ibada yetu, wanasapoti huduma. Na nikiwa hivyo nikuja nimsahau, Nikuja nifike mahali nisaulike na yeye na nianze kukimbia na wanawake wengine, ikuwa ile pesa ambayo ingesaidia familia na watoto wangu haisaidii, inaenda pengine, inaumiza sana. But we prayed with him, we prayed with him. Zile uchawi na zile madawa ambazo zilitumika kushika mume wake zikafunjika moyo, zikafunjika katika jina la Yesu. Ninaongea na mtu ambaye amenyang'anywa nyota yake. Ninaongea na mtu ambaye amenyang'anywa ndoa yake. Ninaongea na mtu ambaye amenyang'anywa familia yake. Ni kuambia kwamba ibada hii ya urejesho, oh my God, ni ibada ambayo itakusaidia, ni ibada ambayo itakutetea, ni ibada ambayo itatetea maisha yako, ni ibada ambayo itatetea ndoa ya kwako. Hata kama walikamata ndoa yako, hata kama walienda katika anga za kuzimu wakafunga maisha yako, I want to declare kuanzia leo maisha ya kwako itafunguka, amani ya kwako itapatikana, milango ya kwako itaweza kufunguka katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikuwekee namba hapo kwa screen.